Ni vuguvugu, atakutama kutoka katika kinywa chake, na akikutama hivi utashinda kuja kwa kanisa, maana hakuna kitu nakuja kufanya. Maana kesho mbinguni tunasikiza huu wakati wa kuamuka na utangaza msimamo.
Amen.
Kama utatangaza msimamo, hiyo itakuwa mwisho wako. Maanake mambo ni mawili: utii, usipotii, utii na usipotii, mambo yako imeisha. Maanake Mungu anataka watu wake saa hii watangaze msimamo, kila mtu. Ndio ndivyo Mungu anasema. Sasa tusikize katika New Testament fasting.
Tuone mifano ya watu waliofunga katika Agano Jipya.
Tuko katika Agano Jipya, nao walikuwa mbele yetu katika Agano Jipya, walikuwa wanafunga, na wao ndio umekaribia, wao ndio uko kingoni, ndio kumekaribia mwisho. Dunia inaisha na Yesu anakuja soon, anakuja karibuni. Ujipime na hao watu, ujione uko wapi hata wewe. Na kama unaona haustahili umeanguka, ni wakati wa utangaze msimamo na uamke mara moja, na usirudi kulala usingizi tena. Maanake hujui mlango wa rehema utafungwa lini. Na kama unakaa kanisa nje hivi, utafungwa na utafungiwa nje. Wale ambao watafungua ndani ya Yesu ni wale ambao wako moto katika kiroho, wako moto moto kiroho. Ni watu wa kutii sauti ya Mungu, ni watu wa kusoma, ni watu wa maombi na ni watu wa kuhubiria wengine. Hiyo ndio moto moto. Kipimo na wao mambo manne, ujiulize uko wapi. Na kama ufanyi, kama kuna moja unakosa, unafanya mawili ama matatu unakosa hata moja, hausimami vizuri. Unastahili utimize mambo manne, maana yake ni Mungu mwenyewe anasema. Kama unaenda mbinguni na kama unangojea, kama na wale ambao wako moto moto kiroho, sasa saa hii tunaongea ndio wako na muhuri wa Mungu. Jiulize saa hii kama uko na muhuri wa Mungu. Na ukizeeka uende kaburini huna muhuri wa Mungu, utaona kama utamuona Yesu wapi? Utamuona. Ni wakati wako utangaza msimamo, unazingatia mambo mane, kutii sauti ya Mungu, kusoma neno la Mungu